Mzigo unaanza, mshikaji anaitwa Chidi, yuko na mama yake, mama yake anaitwa Helen Samuel. Hapa ugomvi ni kwa sababu mshikaji hataki kazi, mshikaji anapenda kushinda ndani, anapenda outing. Mama anamuuliza lini utakuwa unaenda kazini, ni lini utakuwa busy na kazi kuliko hizi outing na bata ambazo unazipenda. Mshikaji hapendi kazi, anapenda bata. Baada ya mama yake kumgombeza, akatoka kwa hasira. Siku kadhaa hivi akawa hapendezwi kabisa na tabia za mama yake. Sasa leo ni siku nyingine, bi mkubwa anaendelea na swala la kumtaka mwanae aende ofisini. Leo akamlamba na mbata kabisa kwamba kwa nini hutaki kwenda kazini, halafu umekuwa mtu wa totos na madem. Akala kofi mshikaji, hajaipigwa na mama yake. So alivyoondoka kurudi akakaa siku tatu hajarudi nyumbani. Leo bi mkubwa anapigiwa kwamba mwanae amepata ajali na siku tatu hajarudi nyumbani. Bi mkubwa amedata, akishika hiki akishika hiki amedata. Leo bwana Chidi anarudishwa nyumbani akiwa anachechemea, akiwa na magongo. Hapa ndo pale unaambiwa asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Mshikaji huyo hapa amerudi nyumbani yuko hovyo. Kiufupi amevunjika mifupa na hapa sasa hivi anahitaji kupatiwa mtaalamu wa mifupa. Wale ambao wamewahi kuvunjwa vunjwa mifupa mnaelewa nini ambacho huwa kinafanyika. Basi mshikaji yuko ndani, ni tabu ile kinoma, akitaka kuamka hawezi, anahitaji msaidizi. Na ndio vile tena ni single boy, ni bachelor kwa kifupi, bado hata ndoa hajaanza. Sasa hii kazi imekuwa ni ya mama. Mama anachoka kweli kweli, bi mkubwa anapambana lakini ni ngumu. Inabidi amuite Uncle Mlinzi, akawaombana naye ushauri kidogo, wakabishana. Akasema nitafutie mtaalamu wa therapisti. Hawa ni wataalamu wa massage, massage za viungo kwa mfano, si kama unanielewa. Kwa mfano umevunjika mguu, mtu ambaye atakuwa anakanda kanda mguu kwa ajili ya kuweka sawa mpaka pale ambapo utapona. Sasa alikuja huyu mwamba, anaitwa Jerry Singa. Yeye bana akawa na massage za tofauti kidogo. Anamwambia bi mkubwa, mimi massage zangu ni noma. Naweza nikikushika kuna sehemu mwenyewe unasikia kabisa mwili unatetemeka mama. Yaani inakupa utamu. Mama akasema oya, huyu sio nilokuwa namuhitaji. Hawa wanakuaga kina sawa kina Ankoti bana. Basi sio kesi. Baadaye bi mkubwa akadiskasi na bwana, akasema yuko mmoja huyo hapa sasa ambaye ni mmoja ambaye Uncle Mlinzi alishauri atafutwe. Wakati huu yuko anatoa tiba. Mteja wake anataka kukimbia kwa sababu huduma imekuwa ni noma. Yaani akianza kunyosha hiyo mifupa inanyoka kweli kweli, na hii ndio massage ambayo mimi nilikuwa naizungumzia. Sasa bi mkubwa bidada wakati anapiga zake massage hapa, bwana Afande ikabidi azungumze naye kiundani kwamba kuna mtu anahitaji ukafanye therapist nyumbani kwake. Lakini bidada wakati amekataa kataa kwamba siwezi kukaa nyumbani kwa mtu, jamaa akasema atakulipa hela nyingi. Wewe unalipa 200,000, yeye atakulipa 500,000. Bidada akasema da, huko kwa kwenda huko bana. Basi sawa, wakaja wakakutana na bi mkubwa. Story zikawa hivi. Utakaa hapa nyumbani nitakulipa 500,000 and sitaki uwe unaondoka. Mwanangu anahitaji mtu wa karibu kwa sababu mimi pia nategemea siku kadhaa hapa mbele nitaondoka. Bidada akasema sio kesi, mimi nimedili na wagonjwa wengi sana. Sidhani kama kwako anaweza akanishinda. Yaani atakuwa mtu wa aina gani? Basi leo wakaja kumuona huyo mgonjwa. Akamsalimia. Hai, mimi naitwa Onimechi. Nimekuja kwa ajili ya kufanya therapist hapa nyumbani na tutakuwa wote pamoja. Mshikaji akasema mimi simtaki, naomba uondoke. Mama akasema huyu yupo kwa ajili yako, inabidi awe anakuhudumia. Basi wewe bwana unaambiwa kabishana, lakini bidada alifanya kazi yake japo kwa shida. Mama akamuuliza mtaalamu wa therapist, vipi utamweza mwanangu? Manake ni mtata, umemwona leo. Akasema nitapambana naye. Akamsisitiza tena, inabidi ufanye juu chini kwa ajili ya kumtibia, lakini pia naomba namba yako ya simu. Akasema ya nini? Akasema ngoja nikufurahishe. Akampa advance moja kwa moja, akafanya transaction ya maana. Pesa ikatoka kwa mama ikaja kwa bidada. Akasema hiyo ni advance, na kama nilivyokuambia na siku chache itabidi niondoke, inabidi ubaki wewe na mwanangu na uwe unamtibia, yani therapist iendelee kutoka kwa therapist yani. Basi bidada leo anampigia shosti yake simu, anamwelekeza mazingira ya kazi ni magumu kidogo kwa sababu mwamba ambaye anamtibia time hii ni mgumu pia ile kinoma. Basi wakawa wameongea fresh, akamwelekeza, lakini pia ameahidiwa donge nono, huwezi kuacha 500,000 na ulikuwa unalipa 200,000. Basi akaja kwa mshikaji tena kama ilivyo kawaida, amekuja chumbani kwa mshikaji kwa ajili ya kutoa huduma. Mzee baba anasema mimi sitaki huduma yako. Bidada akasema oya, hapa hatupo kubembelezana, hapa hatupo kupendana pia, kwa sababu mshikaji alisema mimi sikupendi, sitaki kukuona na sitaki hata unakuja chumbani kwangu. Akasema oya, oya kichaa nini? Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya mguu wako, kwa hiyo ninachokuomba twende kwenye bedi tukanyooshe mguu. Mshikaji akasema oya, tusizoeane, nitamuita Uncle Mlinzi aje akutoe hapa ndani kwa sababu mimi sitaki huduma za aina hiyo, naomba uondoke. Bidada anasema oya, Nachotaka tufanye kazi. Basi alivyomuita anko mlinzi, akajua mlinzi atakuja kumsaidia. Bwana afande kumbe yuko upande wa tabibu. Bwana wakamshika mshikaji, ile unaambiwa unapewa huduma ya lazima. Akamwambia oya bwana afande, kazi huna. Oya ankali, nitakufukuza kazi. Lakini bwana afande akasema hii tunaifanya kwa ajili yako kwa sababu ukifa bosi tutakosa hela. Basi unaambiwa baadaye kazi ikawa imeisha, Bishosti akawa anamtazama, jamaa anamtazama, lakini mshikaji alisema kuanzia leo sitaki kukuona hapa nyumbani, inabidi ufukuzwe uache kazi. Akataka kumpigia simu mama yake, akaambiwa namba ya bi mkubwa haipatikani, kwa hiyo hawezi kuzungumza. Lakini Bishosti akaja nyumbani hapa kwa shoga yake, shoga yake anaitwa Amanda, akaja kumsimulia maisha yanavyoenda kule mjengoni. Basi stories zikawa zinaendelea, bwana nina huyo mteja unaambiwa ni kivumbi na jasho, yaani sijui hata ila kitano naifurahia ila kuipata shughuli. Basi kwa sababu bi mkubwa alikuwa ameondoka, inabidi afanye kazi zote, apike pia msosi kwa ajili ya mshikaji kula. Akaja kumletea mshikaji msosi. Mshikaji yuko busy na simu, akamwambia hey, mgonjwa anatakiwa ale siku zote, kwa hiyo utaratibu itabidi ufuate. Jamaa akasema siwezi kula chakula chako, emfunua. Akafunua, jamaa akacheka, eti tambi na kidali cha kuku sijui nini. Hivyo vitu mimi silagi afu sifagilii. Kwa hiyo unaweza ukachukua tu msosi wako. Kwa hiyo naomba utoe. Akasema in fact hujanielewa. Mimi hapa sio house girl. Mimi hapa ni mtaalamu wa mifupa. Hii kukupikia ni swala lingine la ziada tu. Kama vipi unaweza ukamua ule ama usile, ndugu yangu. Mimi tutakutana kwenye kunyoshana mifupa. Yani sijali. Tutakutana kwenye kunyoshana mifupa ya miguu. Lakini time hii hapa inabidi ule. Jamaa akasema siwezi kula, siwezi kula, labda kama tutanibadilishia msosi au kaenda kunitafutia pizza hivi, tubaga fulani. Akamwambia we vipi, mbona kama unanizoea? Mimi sio house girl, inabidi ule. Yaani ukila hivi kwa sababu nimejitolea kukupikia ndio inakuwa safi, lakini kama hauto mind unaweza kaacha hapo msosi na usile, itakuwa fresh pia. Au vipi? Mimi naweza tu nikafunikia na nikaenda zangu. Kwa hiyo kitaka utakula, usipotaka ndo vile. Mzee baba hajai kuiona hii, ndo kwanza imekuja nyumbani kwake kwa mara ya kwanza. Anashangaa hii dunia ina watu wenye viburi kiasi gani. Alafu mshikaji anapenda mataizi sana. So hajai kuishi maisha haya. Basi leo maisha yakawa yanaendelea kama ilivyo kawaida. Mtaalamu dada tabibu amekutana na mgonjwa wake hapa. Maisha yanaendelea. Maswali yakawa yanaendelea hapa na pale. Ndugu yangu mteja, inakuwaje unazurura bila taarifa za tabibu wako? Yaani unaamka, unatembea kama hivi, unaweza kupata matatizo and hujali, hujanipa taarifa. Sasa mshikaji anashangaa kwa sababu hii huduma ni mpya kwake. Yaani ilitakiwa awe anatoa taarifa pia kwamba leo nataka nifanye mazoezi ya kutembea kidogo, ninyoshe miguu, nitoke chumbani kwangu nishuke chini. Sasa kila akiulizwa anajibu kunya. Bishosti naye ana maneno machafu. Mshikaji anashangaa, anamkata jicho. Alafu mwamba anapendwa kuitwa Mr. Chidi. Yaani ukimuita Chidi anaona ni dharau. Bishosti kamwambia sikiliza, wewe ni Chidi. Ibaki kidogo amwambie ni Chidi Benzi Benzino. Ila sio kesi, ngoja tu nikuitage Chidi kwa heshima, lakini hiyo Mr. Chidi labda atakuita mama yako na watu wengine, lakini it's not me. Mshikaji akamzuia, akamwambia huwezi kupita hapo kwa dharau ambazo umenionyesha kwa sababu hujaniita Mr. Akasema oh, ni jui nini wewe? Huu mguu mimi naweza nikautibia na nikauvunja vile vile. Oya, mshikaji hakuamini. Aya, amepata daktari fulani hivi ambaye anampa raha. Basi leo akawa anapiga story na ankali hapa. Ankali anamjua Chidi ni mkorofi sana. Akasema huyu therapist mimi simtaki bana, naomba aondoke kwa sababu atakuja kuniua. Imagine mtu anampiga mgonjwa mguu, anapiga teke. Ankali, hata ungekuwa wewe kweli inawezekana. Alafu kwa sababu sio upande wako unachukulia poa, alafu mimi mmenichukulia ni kijana fulani lezilezi. Sasa leo bana, mzigo unatuleta mshikaji kwenye kielele cha kutembea tembea humu ndani bila taarifa. Wakati anashuka kwenye ngazi, si akavunja mguu bana, akategua mara ya pili tena. Pale mwanzo akategua zaidi. Sasa Bishosti akasema sio kesi, tulia kwanza, inabidi nikutibie. Alafu hii miguu huwa tunafanya hivyo, na hesabu 1 2 3 4, ukifika 5 kuna kitu kinafanyika. Sasa kumbe anamvizia mshikaji, akisema 5 na unyosha huo unalia kacha. Kwa hiyo huduma zikawa zinaendelea ndani. Bwana mbishi huku leo kuna jambo ambalo linampata. Baadaye akawa ameletwa chumbani. Bishosti akaendelea na ukarimu wake. Wanasema siku zote bwana, hata simba ni mkali, lakini anazaa. Mshikaji anapendwa, anabembelezwa vile ambavyo haikuwahi kuwa before hata kwa mama yake mzazi, lakini ana ujeuri fulani tu ambao ameuzoea. Sasa hapa akawa anawekewa mguu wake taratibu. Unajisikiaje na hali?
Anasema kichwa kidogo kama ni cha moto hivi. Leo bwana Chidi kawa mpole, akamwambia okay, anyways, ngoja tukakuangalizie maji. Tukuletee maji. Utulize kichwa au vipi? Mzee baba akawa amebaki anawaza hapa. Anaona da, pamoja na ujeuri wangu lakini Bishosti amejitahidi kunijali. Basi leo Mr. Chidi kama anavyopenda kuitwa Mr. Chidi akawa amekaa zake hapa ametulia anachezea simu. Bishosti akawa amekuja kama ilivyo kawaida. Akamuuliza unaendeleaje? Akasema I'm good. Sawa. Basi inabidi tuendelee kidogo na huduma kama utojali, kwa sababu hii ni kazi yangu. Kila nikirudi inabidi nifanyie kazi mguu wako. Mshikaji akasema yes, mimi niko hapa kwa ajili yako. Don't worry. Sasa leo ni tofauti na ambavyo mama amemzoea. Mama ni mbishi mbishi, lakini ashangaa leo. Haya, amempa taarifa za kumhudumia mguu. Mama anasema safi, mimi niko hapa, nilikuwa naisubiri. Basi leo kazi imekuwa nyepesi kabisa kwa therapist wetu, wala hana shida. Mwamba katega pale mguu. Sasa hivi ana feel happy, ana feel raha akishikwa shikwa kamguu. Basi Bishosti amekuja hapo, naambiwa ana hizi nimeona hapo anasalimia bwana ya kuchua. Wachache ambao tunazijua hizi, wazee wa mbungi. Basi Bishosti unaambiwa anapuliza kidogo kamguu, anakainua like this. Umeona hiyo? Unahesabu mpaka 10 alafu unanyosha humo ndani, unasikia mfupa unalia kacha. Baba anasikia raha kweli kweli. Sasa bora amempata huyo wa kike, manake alikuja Uncle T mwanzo pale ilikuwa noma. Basi maisha yakaendelea ya furaha kama unavyojua bana. Unatibiwa kidogo unapata misosi, unatibiwa kidogo unapata misosi. Na hii imekuwa ni bahati kwa mshikaji, kama nilivyokujuza pale mwanzo, alikuja bwana mmoja hivi kina James Delicious cha kutoa huduma huko ndani, mama kamgomea. Sasa ana enjoy na ubishosi, basi wenyewe wanafurahia. Unakionaje chakula? Chakula kiko good, nimepika vizuri, lakini nakumbuka zamani nilikuwa napika sana. Misosi ilikuwa mitamu zaidi ya sasa hivi. Mshikaji anasema hata mimi pia nafikiri ukinifundisha pia hata kupika itakuwa noma. Nitakuwa napika kwa sababu sijaipata mtu ambaye anapika vyakula vitamu kama hivyo. Wewe licha ya kusomea udaktari lakini pia umesomea masontojo. Bishosti akamwambia kwa sababu mimi ni mtu wa mifupa, lazima nijue vyakula ambavyo mtu ambaye ana matatizo ya mifupa na nini anatakiwa ale. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea kujikuta najua misosi mizuri, najua ili mishipa yako ijengeke vizuri ule nini. Kwa hiyo ilinipelekea nikawa mtaalamu kinoma. Mshikaji anasikiliza tu. Bana sema da, kwa hiyo unaweza kupika. Alafu inawezekana vitu vitamu kwako sio chakula hiki tu. Inawezekana una vitu vingi vitamu. Yo, of course. Inawezekana pia. Why not? So sasa hivi wana enjoy. Maisha yamebadilika. Yaani mshikaji sio yule tena. Kama wanavyosema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So mwamba sasa hivi amekuwa mtu wa kuenjoy, anafurahia maisha. Yaani kuliko hata ambavyo amewahi kufurahi kipindi ambacho alikuwa anaishi yeye pamoja na mama yake. Kwa hiyo hapa stories zikaendelea, maisha ya nyuma anakumbukana, kila mtu anakumbusha mwenzie. Imekuwa tu nikumbushe way back kidogo. Wakati unakuwa kuwa ilikuwaje? Bishosti anasimulia, mshikaji anasimulia. Unajua hapo anakumbushana mpaka ma ex, ma boyfriend. Kwa anamuelekeza pia namna ambavyo amekuwa mtaalamu wa kukaza mishipa ya miguu. Anamsimulia pia mpaka stories za wagonjwa wengine ambao walikuwa anakutana nao walikuwa noma. Yaani kuna washikaji walikuwa hawaelewi. Kwa hiyo anamsimulia pia kuna baadhi ya magonjwa ambayo tulikuwa tunafunga miti ndio tunakaza. Hivyo leo Bishosti akaanza kumpigisha mazoezi mshikaji ya kutembea hapa ndani. Anamfundisha kwa sababu huwezi kutembelea magongo miaka yote. Kwa hivyo mdogo mdogo mwamba akawa ameanza kurecover. Leo ameamka alfajiri anatembea taratibu, akamwambia usishikilie hapo. No, inakuwa sio nzuri, huwezi kupona hivyo. Ili upone tutakuwa tunaona kabisa unatembea kama hivi, moja moja, record inakuwa safi kabisa. Mshikaji basi anaenda na vile anabembelezwa, hata kamguu kanaweza kakapona bado akaendelea kutudanganya, maana mwamba haaminiki. Basi Bishosti unaambiwa anampongeza, makofi mengi. Bana, maisha yakawa yanaendelea. Lakini baada ya hapo akasema ngoja tuweke hapa tuendelee na huduma yetu. Inabidi mguni uangalie mara nyingi niwezavyo. Nafikiri unaendelea vizuri. Leo tunaweza hata tukatoa mabandage haya kwa sababu naona kama unaendelea vizuri. Utaratibu wetu ni ule ule, tukishatoa mabandeji yetu na kumasaji mguu kidogo, alafu tunahesabu mpaka 10, alafu mguu unalia kacha. So mambo ameshazoea, ni maisha ambayo kwake hayampi shida, hayampi tabu. Bwana Chidi Benz. Huduma mwanzo mwisho. Alafu kina Chidi hawa sio wana matatizo gani bwana? Kina Chidi wamekuwa watu wa kupewa matibabu mara nyingi. So Chidi mmoja ni huyo hapa anajiita Mr. Chidi. Bana, basi unaambiwa Bishosti akafanya kazi yake. Leo akaja cousin yake, binamu yake, akasema mimi ni binamu yake, mwambie nimekuja Mpe taarifa. Akasema oh binamu, okay subiri nikampe taarifa, maana mshikaji sasa hivi ana wenge, haonani onani na watu ovyo. Bwana binamu akawa amebaki hapa sebuleni anaangalia mjengo. Okay sawa. Ngoja nimuone bwana binamu, maana toka amepata ajali sijai kumuona. Basi mwenyewe kajizungusha hapo, naambiwa kaitwa. Oya, njoo huku, amekubali, je umuone. Basi bwana binamu anapandisha huku juu akiwa na wenge, sijui kwa nini, lakini akawa anakuja huku juu. Alipofika chumbani, mwamba akawa amechili hapa. Bishosti ametoka kumchukua pia, akamwambia nimeongea naye na anakuja kukuona hapo au vipi? Akasema wewe hujanielewa bana, mimi sikukwambia aje, mimi nilikwambia mwambie aende. Mwamba kaingia. Binamu vipi, mbona tuonani sasa wafu unanikazia hivyo? Akamwambia wewe mshikaji wangu, hebu ondoka hapa. Ujue nitakurukia. Akamwambia sio poa unavyofanya, ujue mwanangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Alafu mimi ni ndugu yako. Akamwambia oya, kama vipi sepa, mimi sitaki hata kuona. Akamwambia alafu naona unafurahia nilivyovunjika mguu mwanangu. Akamwambia Bishosti, hakikisha mwamba anaondoka. Atoke kabisa, atasababishia mimi magonjwa yaongezeke hapa. Bishosti akafanya kazi yake ya kumtoa mshikaji. Sasa sijui kwa nini akamfanyia hivi. Kaja kamshika hadi huku nje. Akamwambia oya, sepa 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 sepa, utaniharibia kibarua changu. Mgonjwa wangu mwenyewe anaelekea kupona, kuna hela hajanimalizia afu unakuja kusababisha matatizo. Akamwambia oya, utajuta, utafukuzwa kazi. Yaani itakuwa kazi yako ya mwisho. Basi akaja kumuuliza mshikaji, kwani wewe una shida gani na huyo mwamba ambaye ameondoka hapa ndani kama mnagombana hivi? Akasema sikiliza, wewe hujui tu huyu mwamba huyu anazingua sana. Yaani pale ofisini kwetu yeye ndo bosi. Imagine ofisini ya babangu. Babangu alivyokufa yeye ndo alipewa CEO. Yaani binamu hapo amekuwa CEO ofisini. Hivi wewe unaichukuliaje? Mimi mtoto wa mwenye mali niko hai. Alafu eti mwamba binamu ndo bosi pale ofisini na mama ananigombeza kila siku niende ofisini kafanye kazi, nifanye kazi chini yake. Hivi ina make sense kweli? Huisi kama mshikaji ana ndindi, ana ndele. Inaniumiza, ndio maana sipendi kumuona. Na hisi hata nilipovunjika mguu anafurahia kama amewini hivi, kwa sababu anajua nitaendelea kuumwa. Lakini kinachoniuzi zaidi, huyu mshikaji wakati tunasoma shule alinifanya mimi wazazi wakaniona lezi kama sijitumi. Kwa hiyo alikuwa anawaambia wazazi mimi shuleni eti sisomi. Hata nikijituma vipi, kwa sababu kinachoniumiza zaidi ni kuwa nashindwa kujitetea, napambana sana alafu ikija mitihani na feli. Kwa hiyo mshikaji akija nyumbani anaambia wazazi mimi shuleni nacheza tu sisomi. Mama alikuwa hataki kunisikiliza, inaniumiza sana. Da, bisha pole sana da. Sikujua kwa nini umefukuza na mshikaji. Akasema ndio hivyo, imagine kampuni ya faza alafu binamu CEO, mimi ambaye mwenye kampuni naenda pale naambiwa wewe utakuwa manager tu. CEO nani? Binamu. Basi bidada akasikia uchungu, da akasema da, kumbe mama anapitia magumu hapo, asemi hizi nyumba hizi siri matofali. Basi kapiga hesabu, nikusaidiaje? So utamaindi kama nitakuletea maji ya kunywa? Akasema it's not a big deal, naweza kufanya hivyo. Dada kamwangalia, nyumba za matajiri zina mambo hizi, toto CEO. Basi mzigo kwa umedondoka leo, wanaangalia zao TV hapa, wanaangalia TV wako pamoja. Kwa hiyo mapendo daima yameanza kurudi ndani. Basi anataka kuchukua na mshikaji anachukua. Mambo haya. Bidada akasema haya, sawa jamaa. Ulikuwa muda wa dawa umefika sasa, baki kidogo pale, sina chanya zigusanishwe. Basi akawa change dawa nini. Bidada anamjali sana mshikaji. Yaani mshikaji huu upendo hakuwahi kupewa before hata na mama yake. Basi muda wa kunywa dawa, tia vidonge pale safi kabisa. Chapa na maji. Unajua tena kunaga kitu kizuri, unakunywa dawa alafu pembeni kuna ua linakuangalia. Unakunywa maji, baba tumbombo anamshika na kidogo, umechemka, sijachemka. Basi maisha yakaendelea kama unavyoona, wanaenjoy, wanacheza kadi hapa. Oya, weka mavi, weka hiyo jembe, weka moyo, weka hiyo nini. Maana kadi zina majina ajabu kweli kweli. Basi leo bidada baada ya kucheza kadi na mshikaji akawa anajifeel raha sana, anamuona kabisa mshikaji anamuingia kwenye moyo, yani anamuingia. Kacheka jamani, da yule mbaba. Siku moja tukijigijigi sijui itakuwaje, mbona kama mambo ni safi. Yaani mawazo anampeleka mbali, anajiona Sherukani. Akaja kumzimia shosti yake, akamwambia wewe amka, japo ni usiku umeenda. Kwa nini? Nini? Mimi nilikuwa nimelala bwana. Akamwambia oya, hebu acha hizo. Akamwambia oya, moyo hauwezi kuuficha hisia, vitu kupenda. Akamwambia sikiliza, hapo umefuata kazi, hujafuata mapenzi. Alafu sheria za kazi yako haziruhusu wewe kujiingiza kwenye mapenzi na mteja wako. Sasa umeanza kuharibu, alafu utakuja kufungwa. Akasema da, hiyo nayo kweli. Sasa nitafanyaje? Akamwambia inabidi uangalie ulichofuata wewe ni kazi, hujafuata mapenzi. Kwa hiyo mimi sina cha kukushauri jo.
Hivyo tena best friend na friend tena, unajua kukutana mtu na BFF wake. Kuna marafiki wana ushauri mzuri, anakukumbusha na wajibu wako. Akasema sasa hapa inabidi atumie ushauri wa moyo ama kichwa. Ukitumia kichwa akili inakataa. Kila moyo unasema hapa ndo penyewe, kwa sababu anasema mapenzi yanapatikana popote. Bana, mapenzi ni popote tu, ila sio pale kwa bwana Chika. Basi bwana, maisha yakaendelea. Leo ankali amekuja kumcheki mshikaji. Mshikaji saizi amekuwa mtu wa kutabasamu, amepona sasa hivi atembelei tena magongo kama zamani. Ankali ni mtu wa utani sana. Kaja hapa namtania ankali, bwana, sasa umebadilika siku hizi, umekuwa mtu wa furaha tofauti na zamani. Vipi lakini sasa hivi unaweza kaenda jobu au vipi? Kuacha stories za ofisini. Mimi sipendi kwenda ofisini bwana. Ankali wewe unanichuziki tu, hutaki kwenda ofisini. Anko wangu bwana huyu. Hebu niletee kamnyweso kwanza. Akaenda kumletea. Niletee kadabu jinja gari napiga kila siku. Akamletea waini bwana. Anko bwana, hapana, common hazipo hapa. Ngoja tukupe aka. Okay. Kampa waini tamu kabisa, kusema hii ndio yenyewe anko. Nyinyi bwana humu ndani mnatunyima vitu vitamu kama hivi. Basi bwana, unaambiwa ankali kachapa zake pafu, stories zinaendelea. So ushauri kwa unaendelea pia, anamshauri ankali kama hato mind inabidi arudi ofisini kwa sababu ameanza kuwa poa. Lakini akamwambia anko, sipendi hivyo vitu. Basi leo Bishosti unaambiwa akawa anatoka, anamwaga mshikaji akamwambia leo nitatoka na kwenda kwenye best yangu ana promotion moja ya kampuni ambayo imemwajiri, so leo natoka kidogo, nitachelewa kurudi, kama uto mind nitarudi usiku. Jamaa akasema oh, kwa unaenda kwa boyfriend wako? Akasema no, it's just a friend tu, tunaenda kuonana huko na mambo ya kusherehekea pamoja na mpongeza, sasa nitarudi. So kama uto mind mimi nitarudi, nahisi nitachelewa, lakini siendi kwa boyfriend, naenda kwa mshikaji. So mshikaji kama ameanza kuonyesha hivyo, akasema do, umependeza kinoma unajua. Basi akasema asante. Oh, mshikaji akasema hamna, huyu ndo mchana ukweli, nikichelewa nitakuta dodo sio langu. Mimi mwenyewe giant. Bidada leo amekuja kutibutibu miguu, jamaa akamwambia usikilize wewe, moyo husema na moyo mwenzake, afu sikiliza, mimi nakuona kwenye glass, yani nikichapa pafu moja wewe nakuona kwenye glass, kwa hiyo hebu nielewe. Alafu unajua mimi ni mwanaume timamu, nimekamilika sasa. Alafu mambo yako akasema, unajua mimi nipo kazini, hatuwezi kufikia huko. Oya, mapenzi yanaota popote, upo kazini ndo wapi? Hapa yameshaota mbuyu, vitu vimechanua. Kwa hiyo mimi sijui. Alafu ukizingatia bidada ashampenda mshikaji, lakini akiendekeza kazi itakuwaje? Watu wanapendana popote tu. Basi bwana, kama angalia mshikaji anachapa sound, unaambiwa bidada hapo kuchomoka hawezi. Kwanza akakaziwa macho. Naye kaona hapana, najua sio kweli. Tumekaa muda mrefu humu ndani wote tukitazamana. Sasa chika, tutakaa humu ndani muda wote kweli tusiweze hata kusalimiana? Basi bwana, unaambiwa kajuisi kakatengenezwa hapo, watu wakagusanisha hasi na chanya. Haleluya, mambo yakaenda kama hivyo bwana we. Tamu kunoga kweli kweli. Mshikaji anaangalia analitaka tena. Jamani, tukazima TV kwa sababu watoto wanaweza kaangalia. Basi leo naambiwa ni jikoni wakawa wanapika misosi. Yuko mshikaji hapa. Hii siku zimeenda sasa, maisha yanaendelea, wamekuwa watu wa kuenjoy. Yaani nyumba wameigeuza kama ya kwao, baba na mtu sasa hawana shida. Bana, mama akawa amerudi bila kuwapa taarifa. Mshikaji ametoka kupika. Hey, mama anashangaa. Hakuwahi kumuona mshikaji before akiwaga hata na hizi nguo za jikoni. Mama, shikamoo. Bwana afande amebeba na begi. Basi akamleta Bishosti huku chumbani, wakati anapanga nguo anamuuliza vipi kuhusiana na hapa nyumbani, mlikuwa mnaendeleaje? And hakuwahi kukukwaza? Oh, tulikuwa tu vizuri. Anasema sikuwahi kumuona mwanangu akiwa amevalia nguo za jikoni, lakini siku zote. Imekuwaje sasa hizi anakuwa hadi anapika? Akasema hey, yeah, akasema yeah. Lakini ni mwanangu pekee ninayempenda. Ndio huyo huyo nilobaki naye. Kwa hiyo sipendi kumuona anakuwa anafanya vitu vya kijinga sometimes, sawa? Lakini ulimtunza vizuri na mlikuwa mnaenda fresh. Akasema ndio mama, tulibaki fresh na mimi nadhani nimemaliza kazi yangu na siku kama mbili tu mguu wake umekuwa vizuri, amerecover fresh kama unavyomuona saizi mpaka anatembea. Yani yuko fresh. Akasema oh, safi sana, basi unaweza ukaenda. Ila mama kwa sababu ni mtu mzima alihisi kama mchezo fulani hivi. Leo wakati wanakula chakula, mshikaji anataka kuanzisha mchezo mbele ya mama, kaleta kamkono. Hii mama kaona hapa sio kweli. Huyu tabibu wa miguu Inawezekana ameanza kutibu mguu mwingine, mguu wa tatu huyu. Bwana nilimwambia tibu mguu mmoja, kama ameanza kutibu na kamguu kingine, kamguu fulani kafupi. Basi mshikaji akawa ametoka amerudi chumbani amemaindi. Bidada akaja akamfuata, oya, mbona unaanza kuleta ujinga? Yaani tumekaa na mama pale ukumbini, unaanza kuleta mambo za mapenzi, hapo tu ndo unapozingua. Kwa nini lakini? Na mshikaji akamcheki, akamwambia oya, sikiliza. Yaani wewe unamwogopa bi mkubwa? Akasema Jasi, hebu angalia. Mimi hapa nimefuata kazi, mimi sijafuata mapenzi. Sawa, mimi na wewe tunapendana. Basi tuyafiche, tutafanyia hata huko nje kwenye maua maua huko. Hata mama akienda kazini, si tunawasha moto tu. Mshikaji akamwambia hapo unaongea sana, mimi nimemiss juice. Basi wakaja hapa down, maisha yanaendelea. Bidada anamalizia siku zilizobaki, mama akasema, vipi kamguu kanaendeleaje yako? Jamaa akasema, ah, safi mama, mguu unaendelea vizuri. Mama ajui siku hizi mtoto wake anatibiwa na mguu mwingine ambao mama ajui. Basi akaendelea, okay, safi, lakini mama anawachora na hawa safi. Sasa washikaji siku zote wanasema mapenzi ni kujisahau. Leo wako zao ukumbini hapa, Bishosti anasema jamani, baba Chambombo vile nakuaminia. Jamani, hebu tugusishe kidogo. Watu wakagusisha, wakagusisha tena. Unaweza kaingia kwenye TV mambo haya. Watu wamegusisha huku bi mkubwa ndwa wa mpoto anakuta bidada anahemeana hapa. Oh, kamfuata mwanae. Sasa sikiliza, wewe ni mtoto wangu wa pekee na kuheshimu na kuamini, nilikuwa nategemea tutafika mbali, lakini una mambo ya kijinga. Akasema mama, sasa kumpenda mtu kuna shida jamani, mtu anampenda mtu yoyote, shida nini? Yani ukimpenda mtu na mkao mna enjoy maisha yenu. Akamwambia wewe sikiliza, kugeuza nyumba yangu dangulo au sehemu ya kufanya fanya mapenzi, kwa sababu inaonekana wakati mimi nimetoka mlikuwa mnabanjuana popote tu. Kama leo mimi nipo na mpo sebleni mnabadilishana juisi ya miwa, sasa wakati sipo ilikuwaje? Oe. Akaja akamfukuza Bishosti, akamtumia na hela yake, akamwambia arudi kwao. Bishosti amerudi nyumbani analia tu, Bishosti yangu acha, unajua kazi hii nimezalilika kwa sababu kwenye utherapist wangu wote mimi sikuwahi kuhusinisha na mapenzi, nimempenda Chidi. Mama yake anakuja ananitukana, anasema mimi kweli. Unajua bi mkubwa alimtamkia Bishosti maneno makali na mabaya, ila nilibidi niache nisiyatamke ili msimchukie sana watazamaji, lakini alimtukana dada, alimgeuza kama changudoa hivi. Sasa Mr. Chidi huku nyumbani mbaki ana amani, kaja kumgongea mlango mamake, wewe bi mkubwa fungua. Unajua jamaa ashaona utani huu. Kwanza ajui anampata wapi Bishosti, hawajai kubadilishana namba ya simu, walikuwa wanaishi mle ndani wote muda wote. Sasa kagonga mlango, bi mkubwa afungui, kumbe yupo kwenye maombi. Baadaye akamfungulia mlango, mama akamuuliza, hivi mwanangu una matatizo gani? Akamwambia sikiliza mama, uliyemfukuza ndo aliyenifanya nijue upendo, nijue namna ambavyo watu huwa wanajali watu duniani. Na ndio maana mimi umeniona since way back huko nyuma ulikuwa unaona na tabia za ajabu, ila huyu binti kanifundisha kujali, kupenda kuliko hata ambavyo wewe umewahi kunifundisha. Wewe mwenyewe hujawahi kunijali. Kwanza sikiliza, babangu amekufa, kampuni unaenda kumkabidhi binamu yangu eti ndio CEO wa kampuni, wakati mwanao niko hai, mpaka watu wananicheka, naonekana mimi bogus, sina akili. Wewe ni mama wa aina gani? Hujui hata kumuonesha mwanao upendo bana. Mimi nimefundishwa na yule binti kupenda, kujali na kila kitu, lakini wewe ulikuwepo hapa nyumbani na hujai kufanya hivyo. Mama kachoka, mtoto mwana maneno makali hivi jamani. Akasema unajua yule binamu yangu mimi nilikuwa nafanyaje? Mimi nilikuwa najituma kinoma shuleni kusoma, napambana angalau nije kukufurahisha mama. Sema nilikuwa nadhalilika kichwani, sasa hata nikisoma sana narudi nyumbani siambulii kitu, afu yule binamu anakuja kukudanganya, anasema shuleni mimi nacheza sisomi, na wewe unisikilizi, ulikuwa busy na mbanga zako, da inaboa. Hey, mama akasema mwanangu, sasa mbona hujawahi kuniambia kama tu alikuwa anakuchezea michezo? Kamwambia ningekwambia vipi bana, na ulikuwa hutaki kunisikiliza. Nachokitaka nipe address ya yule demu nyumbani kwao ni wapi, niende nikamfuate, ile ndio furaha yangu. Yaani zaidi ya hapo mimi na wewe hatutaongea chochote. Mimi naondoka bana. Bi mkubwa kachoka, kapigwa misamiati mikali leo, kajua da hivi kumbe nilikuwa namlea mwanangu ovyo. Basi bana, naambiwa mzee baba kaja kakaa chumbani, akulaliki, wampoto hayupo, binti ambaye amemfundisha mapenzi, furaha. Basi leo naambiwa amepata contact, bi mkubwa amebidi afungue moyo, ampe namba. Jamaa akajaribu kupiga piga simu, binti akawa apokei. Piga simu, binti apokei. Kwa sababu mshikaji anaona hii ni right time ya kwenda kujielezea kile ambacho kiko moyoni. Sasa inabidi apambanie pendo. So mshikaji akaendelea kupambania na harakati zake, lakini wakati tunaitazama pia Iflix Movie Recap, jua ya kwamba haya maisha ya kina mama kina baba ya kutokusikiliza watoto huwa yanawa-affect kwa asilimia kubwa sana. Imagine bi mkubwa amekuwa mtu wa kumfokea mtoto miaka yote, yaani yeye akiambiwa na binamu yule anacheza tu, ndio maana mimi napata 100 kwa 100.
Mama anaamini mtoto akija akisema tu mama bahati mbaya anakula mitusi. Leo mama akamwambia, sikiliza mwanangu, ngoja nikuelekeze, kwa sababu huyo hapatikani kwenye namba ya simu, mimi nyumbani kwao unapajua, na umesema ile ni furaha yako nyumbani kwao. Ukienda nyumba namba 49 mtaa wa Ukonga kule Segerea, huko ndo anakoishi. Kwa hiyo ukienda huko utamkuta, lakini naomba unisamehe, umeniambia maneno ambayo hujawahi kuniambia before, sasa inaniumiza, najuta, mimi ni kwa mama mbaya sana kwako, please naomba unisamehe. Najua ile ndio furaha yako. Akamwambia, anyway bi mkubwa, sema ulizingua, ulikuwa unatoa boko bi mkubwa, ila fresh tu. Nisamehe mwanangu, nisamehe sana, nimejifunza dunia hii mimi kama mama, afu mama kulia mbele ya mtoto nitakupa laana ujue. Hebu nisamehe. Da, mshikaji kamwangalia bi mkubwa. Unajua kuna vitu vinasikitisha sana. Inawezekana nje faza anakuwa na kampuni alafu eti wewe unakuwa ukienda ofisini wewe unakuwa tu ni mfanyakazi wa kawaida. Alafu binamu bora angekuwa hata mtoto wa baba mkubwa. Binamu mbali jamani. Basi akamwambia bi mkubwa, please nimekusamea, usilie tena. Mama sema acha nilie mwanangu, machozi ya furaha. Nimejifunza kitu, naona umebadilika, utarudi kazini. Mshikaji akapambana akaja nyumbani kwa Bishosti. Wakati anakuja hapa kuomba msamaha, kwanza Bishosti kala kigauni iko da kinashawishi kweli kuomba msamaha. Unaona hapa siondoki bila msamaha.
The time is 8 o'clock a.m.
Asante sana. Basi Bishosti akawa amekaa chini, mshikaji akamfuata, akawa anazungumza naye. Sikiliza, naomba unisamehe. Akamwambia wewe sikiliza, sitaki kukuona wewe wala wewe mama yako. Mlinitamkia maneno mabaya. Yaani mimi mtabibu nimesomea mambo ya kutibutibu watu, mnakuja kuniita changu doa. Hata ungekuwa ungeweza. Mbona familia yenu inadharau vile? Wewe mambo anasema mwanaume mwanaume tu, mtoto wa kike mtoto wa kike. Mambo akasema huyu nisipigane naye kelele. Sikiliza mtoto wa kike, unajua moyo wangu unadundia kwako kila nikikutazama. Nikikutazama naona mlima Kilimanjaro. Chasi yake anatazama naona jamani, na mimi ningepata kama huyu. Sikiliza, hivi moyo unanienda mbio, nasikia raha kila nikikutazama. Kwa nini sio kwangu? Nikamwambia nimekusamehe, ila ukija kurudia tena nitakufinya. Rafiki yake akasema jamani, tafikiri wewe mimi pale. Mshikaji akamwambia sikiliza, nakupenda sana, tuwe pamoja. Bidada akamwambia why not? Oi, noma sana. Basi mshikaji maisha yake yamekuwa ya furaha, amelipata dodo, kila kitu kinaenda sawa. Hapa inaitwa Eflix Movie Recap, mimi naitwa SAMBA, niite Samba. Mimi nafikiri kwa sasa hivi nikisema bye bye nitakuwa sijakosea sana. Najua una enjoy kuitazama Eflix kutoka popote pale ambapo unaitazama mida hii hapa. Sema fresh. Next week kama utataka kutazama mzigo wetu mwingine mkali, uta subscribe, una turn on notification kengele, tunaenda sawa, yani pamoja. Kwa muda huu hapa mimi niseme bye bye,